كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa uzima na afya na vile vile ametupa uzima wa kuweza kufika katika eneo hili la kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupo katika kipindi ambacho ni cha kujiandaa kwa ajili ya hija. Hija ni moja katika nguzo za Uislamu. Baada ya nguzo ya kwanza ambayo ni shahada, kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ya pili wa iqamu sala, na kusimamisha swala. Ya tatu wa itau zaka, na kutoa zaka. Ya nne wa saumu Ramadhan, ya nne ni kufunga Ramadhan. Ya tano alhajj, ni kuhiji ila baiti llahi lharam, kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu ambayo msimu wake ndio huu tuliokuwa nao. Kwa hivyo Waislamu duniani wako katika kipindi cha kujiandaa kwenda kufanya ibada tukufu ya hija, ibada muhimu sana, ibada iliyo na historia kubwa. Lakini cha kujikumbusha kidogo ni yale maneno mazuri ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Alisikika akisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, ad-dinu nasiha, ad-dinu nasiha, dini ni kupeana nasaha, dini ni kupeana nasaha. Maswahaba wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumeshafahamu ya Rasulullah kwamba dini kunasihiana ni moja ya nguzo kubwa katika dini, kupeana nasaha. Sasa tukipeana nasaha tutumie njia gani katika kupeana nasaha? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, lillahi, mupeane nasaha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mupeane nasaha walikitabihi, kwa ajili ya kitabu chake, mupeane nasaha wali rasulihi, kwa ajili ya mtume wake. Pia mpeane nasaha wal a'immatul muslimin, kwa ajili ya wanawavyuoni wa Kiislamu. Pia mupeane nasaha kwa ajili ya watu wote. Haya ni maneno mazuri walipouliza maswahaba kwamba tukipeana nasaha tutumie njia ipi? Kasema basi cha kutumia ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kinachotakiwa kifahamike vizuri, kila Muislamu kama ilivyo katika nguzo za imani, an tu'mina billah, kwamba ni kumwamini Mwenyezi Mungu, kupeana nasaha kwamba Waislamu kadiri mnavyoishi maisha mnavyokuwa nayo, mutambue kuwepo Mwenyezi Mungu na muijue thamani yake, muijue heshima yake, mujue ukubwa wake, mujue utukufu wake. Ndiyo maana Mtume akawaambia kwamba mpeane nasaha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mkimwabudu huyo Mwenyezi Mungu, mumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, msikiabudu kiumbe kingine, kama walivyoamrishwa umma uliopita kutoka kwa mitume wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema hao watu, hao umma uliopita, wama umiru illa liya'budu Allah, hawakuamrishwa ila wameamrishwa wamwabudu Mwenyezi Mungu tu, wasimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu kingine. Ibada yao isichanganyike na kiumbe kingine. Katika miongoni mwa dhambi kubwa ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kiumbe, kukipa nafasi kiumbe kwamba kina uwezo kama Mungu, Na nafasi ya kuteketeza, hata kama kikiwa na nafasi ya kukata, hata kikiwa na nafasi ya kuua, na hata kama kikiwa na nafasi ya kutesa, kiumbe hicho bado ni kiumbe, hakifai kuabudiwa hata mara moja. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, al-ihsan, wema, uzuri wa mja, an ta'budu Allah, ni kule kusimamisha ibada yake, ni kule kumwabudu Mwenyezi Mungu, ni kule kumwabudu kwako Mwenyezi Mungu, kaannaka tara, kana kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu, ikiwa wewe huyo Mungu humuoni, fa innahu yaraka, yeye anakuona. Kwa hivyo kuwa makini katika kumwabudu, akili yako isihame ikenda katika kumtafakari mtu mwingine, umtafakari Mwenyezi Mungu aliyekupa uzima, aliyekupa afya, aliyekutoa katika tumbo la mama ukawa ukiwa umdogo, ukiwa umtoto, ukawa Mwenyezi Mungu anakuyengaenga mpaka umekuwa na akili timamu, mpaka unaweza kupambanua ukajua hili baya, hili zuri, ukawa unatumia viungo unavyovitumia. Ni nguvu na uwezo aliyokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wakati unamwabudu unatakiwa umwabudu kaannaka tara, kana kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu, ukiwa wewe humuoni, fa innahu yaraka, yeye anakuona. Mtume anawaambia maswahaba wake, ad-dinu nasiha, dini ni kupeana nasaha. Tupeane nasaha kwa ajili gani? Asema lillah, ni kupeana nasaha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuitambua nafasi aliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu, kwamba mwanadamu kila anavyoishi asisahau, ajue kwamba Mwenyezi Mungu la sharika la, hana mshirika, wala muathira siwahu, wala hapana mwenye kudhuru wala kunufaisha, bali anayenufaisha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo muhimu sana. Tunatoa viswa vingi ambao Mwenyezi Mungu amewapa mitihani mitume wake. Moja katika mitume waliopata mitihani mikubwa kwa kipindi kirefu, mateso, ni Nabii Ayub. Nabii Ayub, Mwenyezi Mungu amlipe wema katika unabii wake, aliugua miaka 18. Aliugua miaka 18. Hata mkewe Rahma, mke wa Nabii Ayub, akamwambia ala an tad'u Allah, haifiki mahali sasa ukamuomba Mungu akakuondoshea ugonjwa huu, muda mrefu unaugua.
Nabii Ayubu akamwambia mkewe, nimeishi miaka 50 bila kuumwa, leo mmeugua miaka 18, haijambo jambo. Kama ingepita miaka ile 50 nikasema sasa hapa vimezidi, lakini miaka 18, miaka mifupi mno, si muombe Mwenyezi Mungu. Akapitiwa na sheitani mara moja, akamwambia wewe umtume kweli wa Mwenyezi Mungu? Hapana, wewe umemkosea Mungu wewe, ndio maana mwili wako umeharibika, mali zako zimeharibika, wake wamekukimbia, watoto wamekufa, umemkosea Mungu wewe. Neno hilo lilimchukiza sana Nabii Ayub, akaomba dua, na alijua kwamba huyu huyu aneni kebehi huyu ndiye madhara yalipatikana kwake, lakini huyu siye Mungu. Akamwambia, ya Rabbi inni masani dhur fa innaka arhamur rahimin. Katika dua zake Nabii Ibrahim na Nabii Ayub akamwambia, ya Allah, hakika mimi kanigusa sheitani, nimepata madhara, mwili umeharibika wote, lakini ya Allah, wewe ndiye mwingi wa kurehemu. Hakumwambia Mwenyezi Mungu, ninakuomba unipoze, uniondoshee tatizo hili, waangamize wale, wafanyie hivi wale. Hakusema hivyo, akasema mimi kanigusa sheitani, kwa hivyo hakika wewe ndiyo mwingi wa kurehemu. Kweli dua hii Mwenyezi Mungu aliikubali ya Nabii Ayub, lakini kwa miaka mingapi? 18. Je, mwanadamu wa kawaida akiugua mwezi mmoja atataja kila atakachoweza kutaja, harudi kwa Mungu. Hilo kana kwamba halitoshi. Nabii Yunus naye lilimkuta lenye kumkuta, ni kiswa kirefu, lakini tunataka kupata mazingatio, kunasihiana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Basi amepanda lile jahazi, jahazi likayumba, ikapigwa kura, kura ikamwangukia Nabii Yunus. Anayetafsiri ile kura akasema, hapa pana mtumwa kamkimbia bwana wake. Watu wazima wakasema hapana, hebu tupigeni kura tena. Ikapigwa kura tena, ikamwangukia yeye Yunus. Ikapigwa tena, ikamwangukia yeye. Akamwambia, ndugu zangu, ngoja niseme, kama tatizo ni mimi, kama tatizo ni mimi, kabla hamjaamua cha kuamua, mimi najitosa humu ndani ya bahari. Akajitosa baharini. Alipojitosa baharini, akamezwa na chewa au samaki wa baharini.
Kamezwa Nabii Yunus, halafu akenda kuzamishwa katika bahari yenye kiza. Nabii Yunus akamkumbuka Allah, neno moja tu, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki ila wewe, hakika mimi nimeidhulumu nafsi yangu. Sikiliza maneno ya Nabii Yunus, hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki ila wewe, hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki ila wewe, hakika mimi ni katika watu waliodhulumu nafsi. Yasemekana kutokana na tarehe inavyosema kwamba alikaa siku 3 na kukumbusha, tarehe ni habari kubwa. Wanawachuoni baadhi yao wametaja siku 3, lakini wengine wamesema miezi 3, wengine wamesema miaka 3. Shika utakaojaliwa kushika, lakini ameteseka Nabii Yunus. Lakini neno alilolishika katika tatizo hilo amemwambia Mungu, la ilaha illa anta inni kuntu minadh-dhalimin, hakika mimi ni katika wenye kudhulumu. Hakujitakasha kwamba mimi ni katika watu wenye haki.
Mwamdudetv, hii ni yetu sote.